Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Hatimaye mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ametuliza mtifuano ulioibuka miongoni mwa wanachama wake baada ya Waziri Mkuu Edward Lowassa kufanya kikao cha faragha na Rais Magufuli. Pia mwenyekiti huyo wa chama hicho kikuu cha upinzani amesema CHADEMA haitakubali kuchonganishwa kutokana na kikao hicho cha viongozi wawili. Mbowe amesema hayo baada ya kufanya mazungumzo na Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA kupata taarifa ya kikao chake na rais kilichofanyika Jumanne iliyopita Ikulu jijini Dar es Salaam. Tangu Ikulu itoe taarifa ya mazungumzo ya Lowassa na rais, viongozi wa CHADEMA wamepokea swala hilo kwa hisia tofauti, wengi wakimkosoa mbunge huyo wa zamani wa Monduli kwa kusifia juhudi za Rais Magufuli bila ya kueleza kasoro za serikali ya awamu ya tano katika kushughulikia demokrasia, uhuru wa habari, mikutano ya hadhara na masaibu wanayokabiliana nayo viongozi wa upinzani dhidi ya vyombo vya dola. Abubakari Liongo ambaye ni msemaji wa Lowassa ameeleza kwamba waziri huyo mkuu wa zamani alifanya mazungumzo na Mbowe kwa lengo la kumpa mrejesho wa kile kilichojiri Ikulu. Baada ya taarifa hiyo ya Liongo, Mbowe ambaye alithibitisha kuwako kwa mazungumzo hayo na Lowassa amesema, ni kweli nilikutana na Mheshimiwa Lowassa na tulizungumza, lakini siwezi kutoa kila kitu. Nilichozungumza si cha public watu wote, lakini muda ukifika kama itahitajika tutafanya hivyo. Hata hivyo, Mbowe hakueleza kama alikuwa na taarifa za kikao cha Lowassa na rais baada ya kuulizwa na mwandishi. Badala yake alijibu swali jingine la kipi kitarajiwe. Kama nilivyosema mwanzo, mazungumzo yalikuwa ya faragha. Sidhani kama mazungumzo ya faragha unaweza kuyaweka wazi, ila muda ukifika nitayaweka hadharani. Pia mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema alioji sababu za Lowassa kumwagia sifa Rais Magufuli, hali ya kiuchumi ikiwa mbaya kutokana na biashara kufungwa, wapinzani wakikamatwa kila mara, mikutano ya hadhara ikiwa imepigwa marufuku, vyombo vya habari kufungiwa, watu kupotea na Lissu kushambuliwa kwa risasi. Umoja wa vijana wa CHADEMA Bavicha ulimlaumu Lowassa kwa kupongeza bila ya kuzingatia masuala mengine yanayoendelea nchini. Kauli hizo zilionekana kuanza kupandisha joto CHADEMA kabla ya Mbowe kukutana na mgombea huyo wa urais mwaka 2015 kupitia CHADEMA akiungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.